Ukawepo mtafutano na mtafusita na mtafusaba na mtafunane. Na kwa upande wa pili, walala hoi tukaacha vitanda vyetu vya teremka tukaze. Na upande wa tatu nako wanajigamba, wanasema degree itasema nini mbele ya diploma? Na kukaribisha mstahiki kwenye channel ya Wisdom of Books ili uingie usoda wa kupata maarifa, maana mie sinywi ubia. Subscribe, like, comment na share ili uendelee kupata video mbalimbali zitakazokufanya utabasamu. Palikuwa na mtu mmoja aliyekopa fedha nyingi kutoka kwa marafiki zake. Bwana Sisi, mmojawapo wa marafiki hao, alikuja kwake mara nyingi kudai haki, lakini mtu huyo hakumlipa. Bwana Sisi alikasirika sana, akamtuma mtumishi wake kwenda njiani kumngojea mdaiwa ili akimwona ambebe hadi nyumbani na kumpiga. Mtumishi huyu baada ya kufanikiwa kumpata, alimbeba mdaiwa huyu. Alisafiri naye nusu masafa, akachoka, akamweka chini kupumzika. Mdaiwa alimuhimiza, twende upesi, usipumzike hapa, ama sivyo nikichukuliwa na mdai mwingine usije ukajuta. Na maisha upande wa nne huku hata kulala hoi hatukuweza, maana ilibidi kukesha hoi. Na kule mitaa ya Uswahilini wanasema, unajua jana zile pesa hazikufahamu kwamba zilikuwa na appointment ya kuja Bongo, lakini leo pesa zimesema ima faima, kwa udi na uvumba, kwa Fanta na kashata lazima zitakuja. Subscribe, like, comment na share. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.